Chamber of Commerce and Industry, Western Region, has called on the government to find a lasting solution on the current truck snarl-up that has extended for more than 50 kilometers after Ugandan authorities demanded that all drivers from Kenya entering Uganda with COVID-19 certificates be retested. KNCCI officials demanding that the two governments agree on a better modality on how to test the drivers. Most of the truck drivers have protested the move by Uganda, calling on the government to explain why they have to undergo double COVID-19 testing.
The current long queues of the trucks at the border is a symptom of a bigger problem and presents economical and health issues that needs to be addressed without any further delay.
So far hatujaona bodaboda wakitestiwa, hatujaona mwananchi wa kawaida Busia akipimwa. Vipimo vyote vinaelekezwa kwa madrivers wa trailers, na ni miezi karibu 5 sasa, miezi 6. So kama corona kweli iko Busia ya kutosha. Na jambo hili tulipeana notice mwezi wa 7 na tukasema trailer zitoke. Na wakati tulipeana notice ya siku 7 na viongozi wote wa kaunti ya Busia tuliona zikitoka baada ya siku 3.
Ni maombi yetu pia kwamba kama tunafuata protocols, pia mkumbuke hata biashara zenye zimefungwa pia tungeomba waweke protocols zingine, lakini tuweze kufungua biashara ili nchi biashara iendelee.
Away from that, KCA University has received a shortened